Ni siku ya Jumapili asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Elizabeth Emmanuel akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo amekuwa akifanya kuanzia hiyo siku ya Jumatatu. Tumekuwa pamoja naye hii wiki yote, ambapo kwa siku ya leo atakuwa anamalizia. Hivyo basi akiendelea na kumalizia, ninakusihi tu ili ukaweza kukaribia, tukaweze kuendelea na kubarikiwa naye, ambapo ninaamini ya kwamba baraka utaweza kuzipokea hata kabla ya kufika kanisani. Karibu tuinuliwe pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na kukaribisha mtazamaji na msikilizaji wangu siku ya leo kwa chakula chetu cha kiroho cha siku ya leo, ambapo tutatoa katika kitabu cha Ezekieli sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nitaweza kusoma. Neno la Bwana likanijia tena kusema, Je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, Baba wamekula zabibu mbichi na nao watoto wakatiwa ngazi la meno? Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Tushukuru. Asante Mungu wa majeshi, kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo, ni kwa ajili ya nafasi njema umetupa sisi wana wako kuweza kusikiliza kutoka kwako. Bwana, tunaomba ukazungumze nasi kwa maana tunasikiliza sauti yako. Nitumie kama chombo chako nikamfikie mtazamaji wangu siku ya leo, na kwa Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa mwalimu na mkufunzi katika maisha yetu. Tusaidie na neno lako likaweze kuwa na mazao, nasi tutabaki kukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Neno ambalo tumesoma siku ya leo ni neno ambalo linatia uoga sana, na kwa wana wa Israeli walikaa wakijua ya kwamba kwa sababu vile walikuwa wanatenda dhambi, walikuwa wanasema ni vile walipata baba zao wakiishi. Walikuwa wanaona dhambi, maisha yao, hali yao inasababishwa na vile maisha ya mababu zao. Na wakawa na msemo na mithali ya kwamba kwa sababu baba zao walikula zabibu mbichi, meno ya watoto wao ikapata ganzi. Na hili ni neno ambalo kiukweli ni mithali, kwa sababu anayepata ganzi ni mwenye amekula chakula chachu. Mwenye amekula chachu ndiye anapatwa na ganzi. Haiwezi kuhama kutoka kwangu, ni mimi nimekula limau ipate watoto wangu, ni mimi nimekula limau ipate mama yangu. Na hii kwa sababu ilikuwa mithali ambao walikuwa wanatumia na kijisababu cha kusema ya kwamba vile unaona tunavyoishi ni kwa sababu ya wazazi wetu. Vile mnaona tunavyokaa hali nduni, hali mbaya, hali ya kutamausha, hali ambayo si nzuri, ni kwa sababu ya wazazi wangu. Neno siku ya leo linakuambia ya kwamba hukumu ipo. Hukumu ipo, na ipo kuhukumia baba yako kwa dhambi zako. Haipo kuhukumu mama yako kwa dhambi zako mtoto. Haipo kuhukumia wewe dhambi ambazo zilifanywa na wazazi wako. Kila mtu atabeba msalaba wake. Hii methali Mungu mwenyewe aliweza kunena kupitia kwa kinywa cha Ezekieli, na akasema ya kwamba hata kama ilikuwa hivyo, ni methali ambayo walikuwa wanaitumia. Mstari wa 3, kama mimi niishivyo, asema Mungu, Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli.
Kwa sababu ni kisingizio, ni mahali ambapo walikuwa wametafuta kujificha ya kwamba sisi si kupenda kwetu, Si kupenda kwetu tukue hivyo. Kama vile tunasema siku hizi, nasema ya kwamba kizazi cha leo si kupenda kwao, ni vile hali ilivyo. Ni sawa, hali igeuke, hali isigeuke, hali ibadilike, isibadilike, lakini hukumu ipo. Hukumu iko na kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Hawa wana Israeli walikuwa wamekaa hali ya kusema ya kwamba si sisi tutaulizwa ni wazazi wetu, si sisi tutaulizwa ni mababu zetu, si makosa yetu, si kupenda kwetu, ni vile tulipata hali ikiwa. Hata kama hali iko ya aina hiyo, Mungu akasema ya kwamba kama vile aishivyo, hiyo methali itakuwa na maana tena katika Israeli. Na akasema mstari wa 4 ambao ni mstari wa mwisho kwa siku ya leo ni ya kwamba tazama, roho zote ni mali yangu, na hapo kukawekwa semicolon ndio wahesabu roho ya nani kwanza. Kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Na hiyo ndiyo neno ya Bwana, ya kwamba hata kama tutakaa tukipeana visingizio, kuna familia saa hii hata iwezi kujifanya lolote. Kuna mtu ambaye, kuna kijana ambaye amekaa mahali na maybe alilelewa na wazazi ambao sio wa Kristo. Wazazi walikuwa wanalewa, pombe iko kwa fridge. Na kwa sababu ameona wazazi wakifanya hivyo na mtu amebalehe, anasema kwa sababu mimi ile maisha nimepata hapa nyumbani ndio hiyo, si makosa yangu, ni vile wazazi wanalewa, ati ndio unalewa. It doesn't make any sense. You are a grown up. Unapaswa kufanya maamuzi yako mwenyewe na kujua ya kwamba dhambi ya mama yako atahukumiwa kwa dhambi zake. Dhambi ambayo utaitenda kwa kutojua, kwa kujua, utahukumiwa peke yako. Na hakutakuwa na kusema ya kwamba kwa sababu wewe ulifundishwa na mama yako na ni hali ilikuwa katika familia, utahukumiwa kidogo na zile zingine zipeanwe kwa wazazi. It will not work that way. Biblia imesema ya kwamba roho ile itendayo dhambi itakufa. Na neno la Mungu likisema limesema. Ni vizuri tujue ya kwamba, msikilizaji na mtazamaji wangu, siku ya leo ujioji na ujue ya kwamba ile hali uko nayo ni wewe tu utasimama mbele za Mungu na kutoa hesabu. Hali ambayo uliipata katika familia, ulikaa familia ambayo watu hawamjui Mungu, hawaendi kanisani, na kwa sababu wewe unasikia tu kuna watu, okoka. Acha kusema ni kwetu tuko hivyo. Hakuna cha kwetu tuko hivyo. Mungu hata hukumu kwenu, Mungu atahukumu kila mmoja. Biblia imesema ya kwamba roho ya baba ni yake na roho ya mwana ni mali yake pia. Kwa hivyo si ati ya kwamba baba atakubebea dhambi zingine, mama atakubebea dhambi zingine, ndugu yako atakubebea dhambi zingine, mchungaji atakubebea dhambi. Kama umetenda dhambi, Biblia imesema plainly, roho ile itendayo dhambi itakufa. Hautasema ya kwamba ni mchungaji aliniingiza hapa. Hautasema ya kwamba ni ndugu yangu aliniingiza hapa. Hautakuwa na kisingizio cha kusema ya kwamba si kupenda kwangu nilijipata tu. Hakuna kitu inasema nilijipata tu. You must be very careful with your Christianity life. You must be very careful with your life, because Mungu anazungumza na kusema ya kwamba hiyo methali haitatumika tena. Na kama haitatumika tena, utajificha wapi? Kama haitatumika tena, nitajificha wapi? Kama haitatumika tena, sisi tutakuwa wageni wa nani? Tutatoa hesabu ya aina gani? Kwa sababu ni vizuri kuwa na maamuzi na kujua ya kwamba na kuhofia ya kwamba hukumu ipo na tutaweza kuhukumiwa kila mmoja peke yake. Dhambi za mtoto hazitawekelewa mzazi. Dhambi za mzazi hazitawekelewa kwa mtoto. Kila mmoja atasimama mbele ya Mungu na atatoa hukumu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye kupitia kwa kinywa cha mtumishi wake Ezekieli nabii alisema ya kwamba hii methali haitatumika tena, haitaweza kuwa na maana yoyote, kwa sababu kila mmoja atajitokeza mbele za Mungu na kusema yale yake yote. Mtazamaji wangu, Jihoji katika maisha yako na tuache kusema ya kwamba mimi kama mama angenipeleka kanisani, kama wazazi wangu wangenionyesha njia. Unaijua saa hii, enda uitafute kama Mkristo, uitafute na upate na uendelee na upya wa uzima. Usianze kusema wazazi hawakunionyesha, walimu walinipotosha, wachungaji walinipotosha. Hapana, saa hii unajua na saa hii umejua. Ni vema tukaweze kujua ya kwamba hukumu iko na kila mtu hatahukumiwa. Kila mtu atahukumiwa na hakuna mmoja ambaye atahukumiwa kwa dhambi za mwingine. Mshiriki, usiseme ya kwamba pastor ndiye atapata hukumu ya dhambi zako. Wewe ukijua umefanya dhambi, ukijua kwamba una hali ambayo haistahili, pambana na hali hiyo na uweze kujua ya kwamba ni mimi ni kubadilika, ni mimi ni tubu, ni mimi nifanye njia zangu straight na Mungu, ni mimi nijieke sawa na Mungu, kwa sababu wakati utafika ambapo hukumu utaipata kulingana na matendo yako. Hii ni methali ambayo iliweza kumalizwa, na ni vizuri hata sisi na generation yenye tuko nayo tusianze kusema ni kwa sababu ya technology, that's why I'm the way I am, ni kwa sababu ya hali ya maisha, ni kwa sababu ya westernization. All these things are there, but as a Christian, what are you supposed to do? Ni kujua hukumu iko na kukaa maisha yako ambayo ni ya Ukristo, ambayo yataweza kukusaidia ukaweze kumuona Mungu wakati ukifika. Bwana na akubariki, na kwa pamoja tutafakari neno lake, aendelee kutusaidia kwa sababu yeye ni mwaminifu na anatujua zaidi. Bwana alibariki neno lake na Bwana akazidi kutupa kibali chake tunapowaza kuhusu neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa sababu wewe mwaminifu. Asante ni kwa ajili ya neno lako. Wacha Bwana ukatawale, ukatende wema. Zaidi sana ukatufundishe ya kwamba Mungu ishie na kutawala, hukumu ipo na siku ipo. Siku itafika ambayo tutasimama mbele zako. Dhambi zangu na hali yangu haitaweza kubebwa na mtu mwingine yeyote, hata wazazi, hata wachungaji. Ni mimi tu kama Mkristo nitasimama mbele zako. Tufundishe hili ndiposa Bwana tukaweze kukaa katika hali ya kukupendeza. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shalom.
Hukumu iko kwa yale yote ambayo huwa unafanya, ambayo huwa unayatenda katika uso wa dunia, ambayo huwa unayafanyia hata mwenzako. Uwe unajua ya kwamba hukumu iko. Hukumu itakuwa yako. Haitakuwa ama uweze kusema ya kwamba niliweza ama haya niliweza kuyatenda ama kuyafanya ni kwa sababu ya fulani. Kulingana na maandiko ambayo mtumishi ameweza kutusomea asubuhi ya leo, hakuna mtoto ambaye ataweza kupokea hukumu ile maybe ya babu yake, ya baba yake, ama tuseme tu ya wazazi wake. Hapana. Hukumu utaipokea na jina lako wewe binafsi. Hivyo basi, wakati ambapo tunaishi katika uso wa dunia, angalia yale ambayo huwa unayafanya, unayatenda siku baada ya nyingine, ukiamini na ukijua ya kwamba kuna hukumu ambayo utaweza kuipokea. Huwa unafanya namna gani? Huwa unatenda namna gani? Huwa unabeba wale wengine namna gani? Maana kuna hukumu. Ipo siku hukumu utaweza kupatana nayo, na hakuna yule ambaye utaweza kuwa unaweza kumlaumu. Hukumu itakuwa ni kulingana na yale yote ambayo ulikuwa unayafanya katika uso wa dunia. Je, hukumu yako, hukumu yangu itakuwa namna gani? Jiulize na ujiangalie na uone ni matendo yapi ambayo huwa unayatenda katika uso wa dunia. Ni nini hicho ambacho huwa unafanyia hata wale wengine? Uwafanyia ukijua ya kwamba kuna siku ya hukumu, na hukumu itakuwa ni yako binafsi. Hautaweza kusema ya kwamba niliweza kusulutishwa kufanya haya na mtu fulani. Hapana, hukumu iko na itakuwa ni yako binafsi.
Pasta mtumishi wa Mungu, tumeshukuru sana. Ni kwa sababu ya kujitolea kwako, uliweza kujitoa kuanzia hiyo siku ya Jumatatu. Hiyo wiki yote tumekuwa pamoja nawe, au kuweza kuchoka. Mbali umekuwa ukitubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, kutuinua kiroho na kutufundisha mengi ambayo tumeweza kuyapokea hiyo wiki yote. Hivyo basi Mungu akubariki, Mungu aendelee na kukuinua na pia aendelee na kukuongezea na akaweze pia kubariki hata na familia yako. Pia kwako mpenzi mtazamaji, ninakushukuru sana maana uliweza kujitoa, ukaweza kuwa pamoja nasi, ukaweza kufuatilia hiki kipindi kwa hiyo wiki yote, na ninaamini ya kwamba umeweza kubarikiwa vilivyo. Endelea na kutafakari yale yote ambayo tumekuwa tukifundishwa na mtumishi wa Mungu, na Mungu ataweza kuwa pamoja nawe na Mungu ataweza kukubariki. Mimi nimekuwa wako Pastor Lucy Michael, nikikutakia ibada njema na nikikwambia ya kwamba endelea na kutafakari hayo yote ukijua ya kwamba hukumu iko. Bye bye.